الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza nahusia nafsi yangu kadhalika na kuhusieni nyote kumcha Allah jalla wa ala. Katika khutba zetu zilizopita huko nyuma tulikuwa tukizungumzia masala ya dua na adabu zake. Tukasema kwamba dua ni moja katika ibada kubwa, na Allah tabaraka wa taala huabudiwa kwa dua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikia kusema kuwa adduau huwa alibada, adduau huwa alibada, dua ndiyo ibada. Yani kwa maana dua ndiyo ibada yenyewe. Hakuna ibada yote inafanywa isipokuwa ndani yake kuna dua, imma kabla au ndani ya ibada hiyo au baada yake. Lakini ibada kubwa kama ibada ya sala, ukiitazama imebeba adhiya au dua kutoka mwanzo mpaka mwisho, imma duau ibada au duau masala, dua ya maombi au dua ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa kumsifia yeye na kumhimidi tabaraka wa taala. Dua ndiyo mafungamano au ndiyo mawasiliano yaliyopo baina ya mja na Mola wake, sehemu ambayo mwanadamu anaweza kujifungamanisha na kujiweka karibu na Allah tabaraka wa taala ni katika dua, na wakati anapomtaja yeye na kumuomba yeye jalla wa ala. Kwa hiyo dua ni kitu kikubwa sana, ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafikia kusema adduau huwa alibada, dua ndiyo ibada. Na wengi wetu sisi tumekutwa na mughafala, tumeghafilika sana. Tuna mambo mengi ambayo yanatusonga na mawazo mengi ambayo yametujaa katika vichwa vyetu, na wengine mpaka wakafikia katika kiwango kibaya kabisa na kufikiria kutaka kujiua na kutakhalas na mashakili ya dunia na kulalama mbele za watu na kujifedhehesha na kudhihirisha udhaifu aliokuwa nao kwa sababu ya maradhi au njaa au madeni au shida mbalimbali. Lakini kwa wakati huo huo tukawa tumesahau kwamba tumefunguliwa mlango mkubwa wa kumwomba Jabbar, Al-Khaliq, Ar-Razzaq, Al-Ghafur, Ar-Rahim, ambaye yeye mwenyewe ametangaza ndani ya Qur'ani akiwaambia waja wake, ud'uni astajib lakum, ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitakuitikieni. Sisi tukawa tumesahau kabisa, tukawa tunabaki tunalalama na hatujui cha kufanya, na hali ya kuwa mlango wa Allah tabaraka wa taala uko wazi, na yeye hashindwi na kitu chochote, na yeye ndiyo alqadir ala kulli shay, muweza wa kila kitu. La mania lima a'ta wala mu'tiya lima mana. Allah tabaraka wa taala alivyo katika sifa yake, hakuna anayeweza kuzuia kile alichokitoa yeye, na hakuna anayeweza kutoa kile alichosema no, hakuna. La, wewe hupati basi hupati. Kwa hiyo yeye Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye mamlaka ya mwisho kabisa katika kutoa na kuzuia. Lakini sisi tukawa tumemsahau yeye, Tukaelekeza nguvu zetu kubwa katika jitihada zetu, katika kuwategemea watu, katika kutegemea mipango na ujamaa, kwamba mimi nina ujamaa na mtu fulani au na mipango hii na mipango hii, lakini tukashindwa kumwelekea yeye Allah tabaraka wa taala. Na katika suala hili la dua ni suala ambalo limewafanikisha watu wengi sana, na kuna mifano mingi imetajwa ndani ya Qur'ani na katika Sunna, ikawa watu ni sababu ya Allah tabaraka wa taala kuwatengenezea dunia yao na akhira yao. Lakini sasa kuna baadhi ya vitu ni lazima sisi tuviangalie, sio kwa sababu kwamba umefunguliwa mlango wa dua basi tukaona kwamba hakuna masharti yoyote au hakuna maelekezo yoyote, tukaamua tu kujiombea, tukaomba tunavyotaka sisi. Na hapa ndipo watu wengi wanapokuwa wamefeli. Wengi hawaombi, na hao wanaoomba wengi katika wao hawafuati taratibu za kuomba, na ndio maana ikawa maombi yetu hayana manfaa, maombi yetu yakawa hayana manfaa ndani yake, hayana athari nzuri kwetu sisi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatukufuata zile taratibu na njia ambazo tunatakiwa sisi tuzifuate. Katika moja ya hutuba zilizotangulia huko nyuma tulisema kwamba miongoni mwa sababu za watu kukubaliwa dua ni mtu kuwa na raghba na kuwa na rahba na khauf na tadarru ila Allah tabaraka wa taala wakati wa kuomba. Tukatoa mfano wa aya katika Qur'ani iliyomuelezea Nabiullahi Zakaria alayhi salatu wassalam. Allah tabaraka wa taala aliposema, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Kisha Allah anasema innahum kanu yusari'una fil khairat wayad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Huu ni mmoja katika mifano mizuri ambayo Allah tabaraka wa taala ametutajia kuhusu mafanikio aliyoyapata Nabiullahi Zakaria alayhi salatu wassalam. Nabii Zakaria alikuwa ni mtu mzima mzee, ishtaala rasuhu shaiba, kama anavyoeleza Allah katika suratu Maryam kwamba Zakaria anashtakia ukongwe, utu uzima, nywele zake zote zimeshajaa mvi, nywele zote zimekuwa nyeupe na hana mtoto. Yeye alichokifanya akaelekea kwa Allah tabaraka wa taala, amwambia rabbi la tadharni fardan, ewe Allah usiniache mpweke mimi nikaondoka duniani nikawa sina wa kunirithi. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Allah tabaraka wa taala anasema fastajabna lah, sisi tukamuitikia Zakaria, tukambashiria kwamba atapata mtoto, tukampa ishara za wazi ya kwamba yeye atapata mtoto kwa namna gani. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, tukamuitikia Zakaria tukampa Yahya. Yahya amezaliwa ni Nabiiullah, amezaliwa baba yake ni mzee kabisa. Wawahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja, tukamtengenezea mke wake, mke wake akawa ni mtu mwema, mwanamke mzuri mwenye maadili na tabia njema. Wa aslahna lahu zawja. Allah tabaraka wa taala anaelezea sababu hapa, ndio mahali shahid, kwa nini Allah tabaraka wa taala akamkubalia Nabiullahi Zakaria maombi yake katika hali ambayo amefika katika. Mara nyingi ghaliban watu hukata tamaa katika wakati kama huo. Mtu mzima mzee kabisa kikongwe ameshakata tamaa kwamba mimi sitapata mtoto, lakini pamoja na hivyo, kwa sababu ni Nabiullah hakuacha kumwomba Allah tabaraka wa taala. Leo wewe kijana wa miaka 25, 30, 35, 40 wakata tamaa kwamba mimi sina mtoto, sitakuwaje sijui, wapata huzuni ya nini? Na milango ya Allah tabaraka wa taala iko wazi. Zakaria alipoomba Allah tabaraka wa taala akampa. Sasa anataja sababu kwa nini alimpa Zakaria, anasema innahum kanu yusari'una fil khairat, kwa sababu wao walikuwa wakienda mbio wakifanya pupa katika mambo ya khairat, katika mambo ya ibada wako mbele mbele kabisa. Watu kama hawa wakimwabudu Allah tabaraka wa taala, hakuna mlango wa kheri isipokuwa wao huukimbilia. Wayad'unana raghaban wa rahaba, na walikuwa wakituomba sisi huku wakitumai, wakiwa na matumaini na huku wakiwa na hofu katika nafsi zao. Wakanu lana khashiin, na walikuwa kwetu sisi ni wanyenyekevu, ni wenye kunyenyekea.
Kwa hiyo miongoni mwa adab za maombi, unatakiwa kwanza uwe na rahab katika nafsi yako na uwe na raghab, kwa maana kwamba uwe na hofu ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala, na huku ukiwa umebeba rajaa katika nafsi yako, ukitumaini na ukitarajia kwamba yeye Allah tabaraka wa taala atakujibu maombi yako. Hili ni jambo ambalo tulilizungumza katika khutba zilizopita huko nyuma. Jambo jingine ambalo ndilo nilikusudia kulizungumzia katika khutba ya leo, miongoni mwa adabu za dua ni kutanguliza majina ya Allah tabaraka wa taala, ukamtaja yeye, ukamsifu na ukamtaja kwa majina yake mazuri, kama anavyotambia Allah tabaraka wa taala katika Qur'an, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Walillahi al-asmaul husna, Allah tabaraka wa taala ana majina mazuri kabisa, fad'uuhu biha, basi nyinyi muombeni yeye Allah kwa majina hayo, kupitia majina hayo, yatajeni majina yake Allah tabaraka wa taala. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, na waache wale ambao wanafanya ilhad. Ilhadi kwa maana ya kwamba wale wanaopinga majina ya Allah tabaraka wa taala, ilhadi wenye kupotosha maana ya majina ya Allah tabaraka wa taala, ilhad au mulhidun, wale ambao hawayatumii majina ya Allah tabaraka wa taala katika muktadha wake. Kwa hiyo waache hao, wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i, waache wale ambao hupinda huwapindisha majina yake, sayujzauna ma kanu ya'malun, watalipwa kwa yale wanaoyafanya. Lakini nyinyi Waislamu fahamuni ya kwamba Allah ana majina mazuri, muombeni kwa majina hayo. Kwa hiyo unapotaka kumwomba Allah tabaraka wa taala, tawassal ilayhi bihadhihi alwasila, tawassal kwake yeye Allah tabaraka wa taala kwa wasila huu, sema ya Ghafur ighfir li, ya Rahim irhamni, ya Razzaq urzuqni, ya Latif ultufni, na nyinginezo katika adhiya ambazo zimepokewa kutoka kwa anbiya. Na si vibaya ukatanguliza kwanza majina hayo kisha ukamwomba Allah tabaraka wa taala kama ilivyothibiti katika sunna, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith, likatangulizwa jina la Allah tabaraka au majina ya Allah tabaraka wa taala, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfat ain. Na kadhalika unaweza ukaleta jina hilo mwisho pia, si vibaya, imethibiti katika sunna, katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokelewa kutoka kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifundishe mimi dua ambayo nitaiomba katika sala yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aseme, Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni, kisha anamaliza innaka antal ghafurur rahim. Kwa hiyo asmaul husna unaweza ukataja mwanzo, unaweza ukataja mwisho, unaweza ukataja katikati, lakini unatakiwa utawassal kwa majina ya Allah tabaraka wa taala na umsifu kwa sifa zake njema. Hiyo ni moja katika adabu za dua. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. أيها الناس، الدعاء هو العبادة كما يقول صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu zangu Waislamu, dua ni ibada kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na sitaacha kuikariri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo ameipokea Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika Al-Musnad kutoka kwa Abu Sa'id. Na ikariri hadithi hii kwa ajili ya kufuta zile dhana za baadhi ya watu kwamba sisi twaomba lakini hatuoni athari za dua, na haya ni katika mambo ambayo yamekatazwa. Usikate tamaa katika kuomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min muslimin yad'u bid'awa, hakuna muislamu yoyote atakayeomba maombi yoyote isipokuwa atapewa moja mambo matatu, ihda thalath, imma an tuajjala lahu, Imma atafanyiwa haraka yeye katika dua yake fi dunia, akajibiwa hapo hapo, ya rabbi atini kadha, as'aluka allahumma bikadha, as'aluka kadha, namuomba kuomba Allah unipe kadha, rabbi nipe hiki, Allah akupa. Imma hilo, wa imma an tuajjala lahu au imma an tuakhara lahu fi an tudakhara lahu fi al-akhirah, na imma mtu akawekewa akiba ya hayo aliyoyaomba huko akhira, ikawa lile uliliomba duniani hatukukupa ili tukupe hiki katika haya mambo ya akhira. Walal akhiratu khairun laka min al-ula, na akhira ndiyo bora kwako wewe kuliko dunia. Kwa hiyo unaweza ukaomba, ya Rabbi nipe mimi mambo ya kheri, nipe kheri fulani, ikawa Allah hakukupa kheri hiyo. Kheri ile kwa kuwa uliomba kwa ikhlas na kufuata taratibu, ukaenda ukaikuta akhira. Unaona wewe uliomba hiki, lakini tuliona kwamba kwa wewe katika akhira yako ni bora zaidi kupata hiki kuliko hiki. Kwa hiyo hili lazima ulifahamu na wewe kwamba sio kila unachokiomba basi upewe hapo kwa hapo. Naomba gari, wapewa gari. Naomba nyumba, wapewa nyumba. La, unaweza ukaomba Allah akakuitikia maombi yako hapa hapa duniani, ukapata kile unachokitaka, ukafikia katika muradi. Na unaweza ukaomba ikawa usipate hapa kile ulichokiomba, Allah tabaraka wa taala akakuwekea akiba akhira. Ya Rabbi, mimi ni katika hali ya umaskini, ukata, maisha magumu, ya Rabbi nitengenezee maisha yangu. Sifuri. Huoni ile athari yale maombi uliyoomba, ya Rabbi mimi niko kwenye njaa, niko kwenye shida, niko hili na hili. Pengine Allah tabaraka wa taala ajua akikupa wewe katika hii dunia yako hutakuwa hivyo wewe. Wapata wakati wewe ukaswali swala za jamaa, wapata wakati ukakaa ukasoma Qur'an, unapata wakati ukasimama usiku ukaswali kwa sababu ya shida ulizokuwa nazo. Unaweza kupata wakati wa kunyanyua mikono kuomba kwa sababu ya shida ulizokuwa nazo, lakini pengine ukipewa wewe hutaomba wala hutoswali. Hilo unalitaka, pengine ukipewa hutaomba tena wala hutaswali, na hakuna jeuri kama wewe. Sasa Allah ajua hilo, kwa hiyo anakuepushia, anakuwekea kwa ajili ya akhira yako. Na imma Allah tabaraka wa taala akakufutia uovu mfano wake, pengine kuna uovu ambao ulikuwa ukukabili, Allah akauondosha mfano wa hivyo ambavyo ulikuwa wewe umeomba katika kheri. Kwa hiyo haya wayafahamu wenye kuomba, wasikupie tu kwamba kile unachoomba basi hapo kwa hapo ukamjaribu Allah tabaraka wa taala. Allah hajaribiwi. Muombe Allah tabaraka wa taala raghaban wa rahaba wa kun lahu khashian. Kwa hiyo katika adabu za maombi ni kumwomba Allah tabaraka wa taala biasmaihi lhusna, na hii ni moja katika atawassulu lmashruu, katika zile tawassuli, sampuli za tawassuli zinazokubalika kutawassal na kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Moja katika sampuli hizo ni kuyatumia majina mazuri ya Allah tabaraka wa taala. Omba kwa majina yake mazuri Allah jalla wa ala, muite yeye. Qul ud'u llaha au ud'u rrahman ayyamma tad'u falahu al-asma'u al-husna. Sema ya Arrahman, ya Allah, ya Hayyu, ya Razzaq, kwa muktadha wa kile ambacho wewe unachokiomba. Waomba nini? Kwa hiyo nyanyua mikono yako, utaje majina ya Allah tabaraka wa taala, umsifie kwa kile ambacho yeye anastahili, alafu omba maombi yako bila ya kusahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika dua yako. Kadhalika miongoni mwa adabu za kuomba ni kutumia amali njema uliyoitenda, ile amali ambayo umeifanya wewe ukawa unaamini ya kwamba mimi nimeifanya amali hii lillahi rabbil alamin, tena katika wajhi mashruu. Na hapa ndio penye uzito. Wengi tunafanya ibada, lakini mtu ukimwambia hebu itaje ile amali ambayo ni arja ilaika min Allah, arja ila Allah, kwamba wewe amali hiyo unaitarajia zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, kwa hili, kwa amali hii basi Allah tabaraka wa taala atanikubalia maombi yangu. Ni amali gani uliyoifanya lillahi rabbil alamin? Sasa wewe hiyo ikumbuke wakati wa shadaid, kumbuke, kaa tafakari, mimi nilifanya jambo moja kubwa la kheri lillahi rabbil alamin, sina shaka amali ile biidhnillah Allah atakuwa amekubali amali ile. Sasa wewe wakati wa kuomba hitaji amali hiyo, lakini twafanya sana, lakini pia hatuna uhakika na amali zetu. Hatusemi kwamba tuna uhakika 100% kwamba mimi 100% nitakuwa nimekubaliwa katika hili, lakini una asilimia kiasi fulani kwamba amali hii waijua nafsi yako wewe kwamba amali hii mimi niliifanya lillahi rabbil alamin. Tumia amali hiyo, itaje amali hiyo, kama ni imani billah au mutabaatu rasul au al-imani bilquran.
Yoyote katika amali za kheri, kwamba wewe kwa sababu umemwamini Allah tabaraka wa taala kutoka min qararati nafsik, kutoka ndani ya nafsi yako, ya Rabbi, nimekuamini mimi bilghaib, kwa kusoma kitabu chako na kusikia sunna za mtume wako sallallahu alaihi wasallam, na kwa ayati alkauniyati albahira, kutokana na alama za kilimwengu ambazo hizi hazina hakuna upinzani wa kwamba aliyeziumba hizi alama hizi na ishara hizi ni alwahidu alqahar. Kutokana na ishara hizi kwa aya za kaunia na aya sharia na yale ambayo yamenidhihirikia, Rabbi, mimi nimekuamini. Ukamlilia Allah tabaraka wa taala kwa ile imani yako uliyokuwa nayo, au kwa sababu ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa amali njema ulizozifanya, umewasaidia fuqara, masakin, umewasaidia wajane, aramil, ayatama na wengineo, kwa sababu ya kheri uliyofanya, da'wa, al-amru bil ma'ruf wan-nahyu 'anil munkar, kwa sababu mambo mbalimbali ya kheri uliyofanya wewe, tanguliza kheri uliyoifanya, umuombe Allah tabaraka wa taala kwamba kwa kheri hii ya Rabbi na kuomba uniondolee balaa hili, ya Rabbi, kwa kheri hii na kuomba kheri hizi. Kwa hiyo pia katika moja ya adhiya za kisheria ni mtu kutanguliza amali njema, na haya yamethibiti yamo ndani ya Qur'an na yako katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walmaqamu la yasughu lana bidhikriha, kutokana na wakati hatuwezi kutaja mifano iliyomo ndani ya Qur'an na sunna katika kuthibitisha haya, lakini ni katika mambo yanayokubaliwa. Mwisho kabisa pia ni mtu kufanya istighlali ya fursa kwa ndugu zake Waislamu na kumwomba katika watu wa kheri, amuombee dua kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia vile vile tunatakiwa tufahamu kwamba katika maombi kunahitajika kufahamu zile nyakati ambazo Allah tabaraka wa taala huzikubali dua zaidi, na haya tutakuja kueleza insha Allah katika khutba nyinginezo. Lakini moja katika nyakati hizo ni wakati wa sahar, wakati watu wamelala, ule wakati watu wanaoamka kula daku katika sunna, sio daku la saa 5 na saa 6. Nazungumza ule wakati ambao ni sunna sasa kula daku mwishoni mwa usiku na kabla ya kuingia alfajiri, tuseme baada ya adhana ya kwanza ya alfajiri, kishaadhiniwa adhana alfajiri, wewe ukasimama. Wakati ule ndio wakati bora na ni nafasi muhimu sana katika kunyanyua mikono yako na kumwomba Allah tabaraka wa taala, ukamwomba msamaha kwa makosa uliyofanya na madhambi ulionayo, ukakithirisha istighfar, ukaswali swala za sunna, na kisha ukanyanyua mikono ukamuomba yeye Allah tabaraka wa taala, na hali ya kuwa watu wamelala. Muombe Allah tabaraka wa taala. Allah ni mkarimu, inna Allaha hayyun karim. Allah tabaraka wa taala ni mwenye haya, mkarimu. Yastahi min abidi, anamuona haya mja wake atakaponyanyua mikono yake, an yaruddahuma sifra, kumrudisha patupu ikawa hana kitu. Kwa kuutumia wakati kama huu ambao ulikuwa salihun wal anbiya, mitume ya Allah na watu wema mbalimbali wakiutumia wakati huu katika kumwomba yeye subhanahu wa ta'ala. Na Allah tabaraka wa taala yeye hutangaza hasa, yanzilu rabbuna, Allah tabaraka wa taala mola wetu anashuka fi samai dunia, katika mbingu ya dunia, wakati inapobakia thuluthul akhir, akiwaambia waja wake hal min sa'ilin fa'utiya, kuna mwenye kuomba nimpe? Kuna mtu yeyote ana shida yake anataka kuomba nimpe? Wakati huo watu wamekoroma, wanakoroma, washindana kukoroma kama majenereta, huyo koroma hivi, huyo koroma hivi, huyo koroma, huyo koroma. Sasa wakati huo watu wakikoroma na wakibingiria kujifunika mashuka, wewe nyanyua mikono muombe Allah tabaraka wa taala, fatiri samaa. Mbona shida zetu ni nyingi sana, matatizo yetu umeona ni mengi sana, lakini mbona hatuonyeshi ile juhudi ya kwamba sasa sisi tuna shida na matatizo? Tuishi tu kama vile tusharidhika na hali tulizonazo. Kwa hiyo wakati huu na hali kadhalika, wakati wewe umesujudu, unapokuwa waswali hasa swala za sunna, kwa sababu ujikadiria wewe mwenyewe. Ama swala za faradhi ukishasema subhana rabbiyal ala mara mbili mara tatu, utasikia Allahu akbar, imamu kainuka, kashainuka. Sasa unaposwali sunna wajikadiria wewe mwenyewe, waomba unachokitaka. Na hali kadhalika baina al-adhan wal iqama, wakati wa baina ya adhana na iqama. Na amana nimalizia, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuelezea kwamba katika siku ya leo kama hii ya leo Ijumaa kuna wakati, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutaja kwamba ni wakati mdogo huo, Wakati huo mtu atakaponyanyua mikono yake kumwomba Allah tabaraka wa taala, dua hairudishwi ndani ya siku ya Ijumaa. Wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusu wakati huu wa saatul ijaba. Wengine wanasema ni katika wakati wa khutba aljuma, wakati imamu baina alkhutbataini, wakati wa baina khutba mbili. Lakini wengi katika wanawachuoni hutilia nguvu kwamba wakati huu ni kabla ghurubi shams, kabla jua lijazama, katika jioni ya siku ya Ijumaa. Lakini utaona watu wameghafilika, kila mmoja na shughuli zake na mambo yake. Lakini watu wenye kufahamu haya na kufahamu sunna, wakati huu huutumia kwa tadarru ila Allah tabaraka wa taala na kumwomba yeye subhanahu wa taala. Kwa hiyo tuonyeshe kwamba tuna shida, tusiwe maskini jeuri, kwamba kama Allah atanipa sawa, asiponipa basi. Usiwe namna hiyo, hicho ni kibri. Tunatakiwa tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa sababu tuna shida, na shida sio lazima iwe pesa, kwamba mimi ninazo pesa za kula. Kuna maradhi, kuna hiki, mitihani mbalimbali. Kwa hiyo tuonyeshe kwamba sisi ni watu wahitaji kwa Allah tabaraka wa taala, na hata kama wewe wajiona kwamba huna shida yoyote, lakini bado unahitajia ile neema ambayo iko kwako idumu. Allah aidumishe neema hiyo, kwa sababu hakuna chochote isipokuwa kitaondoka. Ikiwa wewe una mali, basi kuna wakati itaondoka mali hiyo, na kama wewe una nguvu, nguvu zitaondoka. Kama una afya, utafika wakati afya yako itaondoka. Kama kuna kheri hii na hile, itakuja kuondoka, itafika wakati itakuwa haiko tena. Sasa umuombe Allah tabaraka wa taala aidumishe neema yako hiyo uliyokuwa nayo mpaka mwisho wa umri wako. Neema ulionayo idumu kwako wewe, na kheri ulionayo idumu kwako wewe mpaka mwisho wa umri wako. Muombe Allah tabaraka wa taala akubariki na kujalie hilo, na hiyo ndio kheri kwako wewe, kwa sababu vinginevyo ni mtihani. Ikawa wewe una siha njema, alafu Allah akaja kaiondoa, ikawa wewe ni mtu wa maradhi, likitoka hili la jahili, likitoka hili la jahili, hutaona raha ya dunia. Waishi duniani lakini watamani akhira zaidi kwa sababu ya matatizo, madeni, shida mbalimbali, ni kama wanavyosema watu mikosi, ukifanya hili haliwi, ukifanya hili haliwi, mara hili, mara umeharibu kitu cha watu wadaiwa, mara polisi. Yaani wewe ni mtu wa misukosuko, tulikitoka hili la jahili. Sasa muombe Allah tabaraka wa taala akupe thabati na utulivu wa nafsi. Haya yote sisi tunahitajia kutoka kwake Allah subhanahu wa taala. Hakuna tunguri wala hakuna irizi wala mganga wa kienyeji aweza kutengeneza maisha yao. Wenyewe wavujiwa na nyumba bwana, nyumba zao zavuja, wauguliwa na watoto wao, mambo yao yaharibika, haendi vizuri mambo yao ovyo ovyo tu, na watu masikini na madhalili kuliko wote ni waganga kienyeji. Kama kuna matabaka watu wanagawa kwamba tabaka la chini kuliko wote, watu malofa kuliko wote ni waganga kienyeji. Sasa wewe watoka hapa uende kwa mtu maskini kabisa, maskini dhalili, maisha yake ni ya udhalili, asubiri awatapeli watu ndio ale, eti waenda kwake akutengenezee maisha yako. Wewe una akili ya kiasi gani? Akili yako kama mdudu. Utakiwa umuombe Allah tabaraka wa taala, na milango ya kumuomba imefunguliwa. Milango ya kumuomba imefunguliwa, ni wewe sasa kuitekeleza. Hakuna hiki wala kile. Eti kuna waganga ambao kazi yao kufungua bahati za watu, nyota, kusafisha nyota, sisi kusafisha vitu gani? Uongo mtupu. Kwa hiyo wewe utakiwa muelekee Allah jalla wa ala. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilaik fala tuakhidhna bidhunubina ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك نبينا محمد. سبحانك اللهم بحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا.
إله إلا الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنصفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.